Almanusura nitoe uhai kwenye kuandaa furaha kwa wanasimba ni maneno ya Mbosso Khan, ambapo star wa mziki kutokea hapa Tanzania Mbosso Khan ameshukuru klabu ya Simba Sport Club kwa kumchagua kuwa headliner kwenye tamasha lao la Simba Day ambalo lilifanyika siku ya Jumatano Septemba 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo star huyo anasema kuwa yote yaliyofanyika ni kwa sababu ya upendo na klabu yake, huku akisema ilikuwa bado kidogo atoe uhai wakati akiandaa performance ya tamasha hilo. Barua kwa uongozi na mashabiki wa Simba Sport Club. Mbosso anadai kwamba anaanza kwa kushukuru, asante sana kwa kuniamini na kwa kunipa nafasi hii adhimu ambayo mngeweza kumpa mtu yoyote mtakaye, na mbadala yake mkanichagua mimi kuwa headliner wa tamasha hili kubwa la kihistoria, yani Simba Day. Kwangu mimi hii ni tamasha langu kubwa la kwanza kuwahi kulifanya la uwanjani linalohusiana na mpira wa miguu katika maisha yangu ya mziki. Ndio maana nilichagua kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu ili kuhakikisha nawapa furaha mashabiki na wadau wa Simba Sport Club. Ndio maana kwangu halikuwa tu tamasha, bali niliona ni kama platform ya kuonyesha sehemu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia na pengine hakuwahi kuviona hapo awali, mfano kuigiza kwa uhalisia wa daraja la juu, kuimba na wengine ambao viliwavutia. Almanusura nitoe uhai kwenye kuandaa furaha kwa wanasimba, aliweka kwenye mabano Mbosso. Mbosso anaendelea kuandika barua hiyo kwa kudai kwamba siwezi kusema ni kiasi gani cha pesa. Mbosso anasema siwezi kusema ni kiasi gani cha pesa nimetumia kwenye hii, ila fahamu kila nilichofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa na klabu yangu hii pendwa ya Simba Sport Club. Nina imani mlifurahi, na kama kuna sehemu niliyokosea au palikuwa na mapungufu, naomba mnisamehe, sababu mimi ni mwanadamu, siwezi fanya yote kwa ukamilifu. From Mad Max Mbosso Khan, ameweza kuandika Mbosso Khan, ambapo ameweza kufunguka hayo yote wakati akishukuru klabu ya Simba pamoja na uongozi wake na mashabiki kwa kile ambacho aliweza kukifanya, lakini huku akitoa siri ambayo wengi waliweza kuitafsiri kwamba alitaka kutoa uhai wake kwa ajili ya timu yake anayoipenda, ambapo katika tamasha hilo Mbosso alionyesha kitu cha tofauti kabisa baada ya kuonyesha trailer ambayo ni ya movie ambayo ni ya Mad Max Fury Road, ambayo filamu hiyo aliweza kuonyesha ule utangulizi wake ambao wengi anadai kwamba ulitaka kumtoa uhai kutokana na kuandaa furaha ambayo waliipata mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba.